Akamwambia kila mtu akafunga mkewe nyumbani kwake. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa mdogo, adhana swala ya asubuhi haipigwi katika spika. Adhana swala ya asubuhi, kuna mtu anatembea madirishani, swala swala, amka uswali swala, au naogopa Waislamu? Sasa hivi hapo nauliza, yapo kanisa limepanda juu, linatushikisha adabu na linaweka ndani ya miaka mbele inayokuja Uislamu, Waislamu wawe Waislamu makini. Nakupa mbinu alafu nikwambie jambo zito. Sasa hivi kwa Wakristo, kwao wao, mwanamume wa Kikristo ahakikishe anamtia mimba mtoto wa Kiislamu, na binti wa Kikristo ahakikishe anazaa na mwanamume wa Kiislamu. Masharti hayo wamepewa. Na hapa kuna watu wengi mademu wao wa Kristo wengi sana wapo vijana. Wewe unajua tu kwamba Sheikh Shafi kaniona au vipi, ni kweli. Kwa hiyo ndani ya miaka 15 mbele familia ya mzee Mbonde itakuwa na mjukuu Mkristo na itakuwa na mjukuu Muislamu. Mimi mtu wa Mafia, yashatukuta Mafia. Nishawahi kuongea na Sheikh Nurdin Kishki kwamba kila mwezi wa 11 kanisa Dar es Salaam wanaenda Mafia kufanya hija. Kijiji kimoja kinaitwa Tanga, hakuna Muislamu hata mmoja, linafanyika hija ya siku 3 anazunguka. Lakini miezi miwili nyuma Mafia ndo tumetoa padri wa kwanza Muislamu katoka Mafia na kapelekwa Mafia. Ingia katika mtandao utaona padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Walifanyaje? Kuna kijana alikuja tena kijiji ninachotoka mimi, akaishi pale muda mwingi, akamwona binti wa Kiislamu akampenda, akatangaza mimi nataka kuoa. Wakamwambia sharti usilimu. Yule bwana akakubali kusilimu, si hatujui maskini. Aliposilimu kweli akampachika ujauzito yule binti. Baada ya kumpachika ujauzito, alipojifungua tu akaonekana kanisani anagonga kengele. Wazee wakaja juu, ndoa imekufa hiyo. Yule bwana aliondoka kwake akahesabu miaka 5, akarudi na vyeti vyake, akaomba mtoto wake akapewa. Alipopewa akaondoka naye Mbeya, kamsomesha nasari la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6, chuo, jeshini, upadri. Juzi karudishwa Mafia na ndugu zake wamevaa suti, padri wa kwanza kutoka katika kisiwa cha Mafia. Sisi tunagombania kidole. Vipi bwana, katikisa huyo kafiri huyo. Kwani kutikisa kidole ndo kafiri? Usipotikisa ndo kafiri? Katikisa kafiri huyu, kafiri huyu. Nimekwenda Mtwara mimi nimekuta watu wawili wanagombana makundi mawili. Huyu katikisa, huyu hatikisa. Alafu mimi ndo shehe. Shehe, tupe fatwa kutikisa na wasiotikisa, waliokosa hii kina nani? Wewe utajibu. Mimi kwa sababu muhadhiri nikasema, kwani wewe mzee yule akitikisa anasemaje? Yule si anampiga shetani. Sasa wewe utaki apigwe shetani babu yako? We mwambie mimi namzuia. We mtandike afe tumalize masomo. Walifika wazee kwenye swala wanaambizana, ukimwona mtu anatikisa kidole tia ngumi msikitini shehe. Wakataka kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mzee mmoja tahiyatu ndefu kidole kikaenda. Sasa kikikaa sana kuna mtindo kinacheza hivi. Kumbe mzee mwenzie anamtazama. Wallahi ndani ya swala kwambia mzee Mbonde nitakutia ngumi sasa hivi. Kubwa sasa. Baada ya michakato hiyo imetolewa Qur'ani feki. Ili ndo tega sikio. Baada ya kuona wanafanikiwa wakasema sasa tuwaendee na Qur'ani feki. Zikatolewa Qur'ani feki kwa miaka miwili, mara mbili zimetolewa Qur'ani feki, ikisomwa kama Qur'ani aliyosoma Sheikh Nurdin Kishki. Wallahi kama hujasoma unaingia mkenge na unakubali. Ipo mtaani Qur'ani feki. Na leo nataka tuionyeshe, tuseme inshallah. Tuseme inshallah.
Na hawanilengi mimi wala Sheikh Kishki wala Muhoro wala wewe, wanalengwa wajukuu zako wasiosoma dini. Naye Sheikh Shabani Muhoro, huyu ndugu yangu, yeye ni mhadhiri wa kimataifa katika nchi za nje, amefanya utafiti mpaka ameipata Qur'an. Atakuja kutupa historia ya Qur'an hiyo feki, na atatuonyesha na atatusomea aya zilizomo ndani yake. Tusemeni inshallah. Sheikh Shabani Muhoro.